Siku. Namba 2, tunalipwa, hatulipwi overtime, yani muda wa ziada. Mfano kama siku ya Jumamosi na siku za kawaida hizi ambazo tunafanya kazi. Tatu, tunafanyishwa kazi siku za wikendi na siku za sikukuu zinazojulikana kitaifa, sio double tena, wanalipa a half day. Nne, kampuni ya Sabu inayopatikana ndani ya mradi isiyojulikana, na tukijaribu kuhoji makao makuu yake ya kampuni iko sehemu gani, hakuna tunachojibiwa. Na tukajaribu kufika kwenye vyombo vya habari, mfano ni huyu hapa, tuwahi kumfikishia Big Star pale, akatupatia ushauri, akasema subiri nimpigie mkuu wa mkoa. Alipompigia simu akaweza kupokea simu, akampigia makamu wake, akamjibu hilo swala haliwezi kutatulika. Tuliumia sana kama sisi vijana wa Tanzania, na hii ni kampuni ya China, wataondoka, tutabakia sisi wenyewe hapa Tanzania. Tano, viongozi wa serikali kutembelea kampuni yetu pasipo kuongea na wafanyakazi tunaojumuika, kuumiza jasho letu, kupata mawazo kutoka kwetu au maoni. Sita, tunapotoa malalamiko kwa site manager kampuni, yani huyo ni Mchina, anatutishia kutufukuza kazi na kusema mimi siwatambui. Saba, hatuna mikataba ndani ya kampuni. Nane, Wachina kuchezea vyombo vya moto na kusababisha ulemavu kwa wafanyakazi. Mfano ilikuwa ni mwezi wa 10, kuna Mchina aliwahi kuchezea stakaveta, alimbamiza mfanyakazi mwenzetu vidole vya miguu na kuweza kumpasua mishipa ya damu na kusababisha kwenda kukatwa vile vidole, na hakuna viongozi waliweza kufika kuulizia kuhusu hilo swala. Tuliumia sisi kama wafanyakazi, na mimi kama miongoni mwa wafanyakazi niliumia sana, na nikajaribu kulitolea malalamiko, halikuweza kutikisika kwa kila mtu. Namba 9 kama sikosei.
Tisa, tisa.
Ndio. Huyu human resource yani HR. Unasikia? Huyu HR anafanya ile kampuni kuwa kambi yake ya kupata manufaa. Mfano, HR kama HR aliulizwa na engineer ambaye ni engineer wadogo wadogo wa wakati kwamba unafahamu na maleba hapo site? Anaweza kujibu kwamba mimi sina maleba, mimi nina madereva tu na mafundi. Wakamuuliza kama una mafundi na madereva, hao wanaofanya kazi barabarani ndogo ndogo wenyewe wanajulikana kama kina nani ndani ya kampuni? Hakuweza kutoa tamko la aina yoyote ile. 10 sita na 650. Tunaomba walikuwa tulipe wenyewe shilingi 10,666 kabla ya shilingi 16,650. Hizi hela zinazoibiwa kupitia huyu Sabu tunaomba tulipwe, na nikishalipwa nikifuza kazini nitarudi zangu Chato kwenda kuvaa dagaa. Mwenyezi Mungu asaidie watu wa Mbeya.